الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اشهد انه صلى الله عليه واله وسلم بلغ البلاغ المبين وادى رساله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya utangulizi wa kumhimidi Allah Azza wa Jal pamoja na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema aliyewahi kusema, wa mimma zadani sharafan watiha wa kitu bi akhmusi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Na katika yale ambayo yamenizidishia heshima na kutembea kifua mbele, na nimekaribia kwa hii miguu yangu miwili kukanyaga juu ya nyota, dukhuli tahta qawlika ya ibadi, katika mambo yaliyonipa hadhi hiyo ni pale ninapoingia kwenye kauli yako ya Allah unaposema ya ibadi, enyi waja wangu, najisikia raha na mimi kuwa ni mmoja katika waja wako. Wansayarta Ahmada li nabiyan. Lakini jambo la pili linalonipa furaha na ujasiri ni kuwa umemfanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye mtume wangu. Tunajifakhiri kuwa ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunajifakhiri kuwa ni wafuasi wa mtume bora sayyidul anbiya wal mursalin, kama qala alayhi salatu wassalam, ana sayyidu waladi adam wala fakhr, mimi ndio bwana, mimi ndio star, mimi ndio kiongozi wa watoto wa Adam. Na wala siyasemi haya kwa kujifakhiri, lakini ni katika kuibainisha nafasi yangu. Kwa hiyo ni fursa adhim kuwa mfuasi wa mtume ambaye hii ndiyo nafasi yake. Lakini vile vile ni fursa adhim kuwa katika umma wa mtume huyu, umma ambao Allah azza wa jalla ameusifu ndani ya Al-Qur'anul Hakim, faqala subhanahu kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah.
Kuntum khaira umma, mmekuwa umma bora nyinyi umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukhrijat linnas, umma ambao umetolewa umeletwa kwa ajili ya watu. Ubora wetu uko wapi? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Katika sifa mlizonazo nyinyi mnaamrishana mema kama ambavyo mnakatazana mabaya. Ni umma ambao kuja katika hii dunia ni umma wa mwisho, lakini yauma alqiyama Allah azza wa jalla umma wa kwanza ambao atauhukumu ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yauma alqiyama wafuasi wa Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam watasimama kuwatolea ushahidi mitume waliotangulia kwamba wameifikisha da'wa ya Allah azza wa jalla baada ya watu wao kuwakana na kuwakataa. Qala subhanahu fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ataitwa nabii mmoja mmoja aulizwe na Allah azza wa jalla, tumekupa ujumbe, tumekupa utume, tumekufikisha tumekupa kazi ya kuifikisha da'wa ya tauhid. Hal ballaghta? Je, umefikisha? Mtume atasema naam ballaghtu. Wataulizwa watu wake, je, huyu mtume ambaye amekiri mbele yangu kwamba ameufikisha ujumbe niliyompa, je, nyinyi walengwa wa ujumbe huo mmefikishiwa huo ujumbe? Wako baadhi ya wafuasi wa mitume watasema hapana, huyu hatumjui na wala huo ujumbe hajaufikisha. Ni maneno ya uongo haya, ni maneno ya kusingizia, sababu hakuna mtume wa Allah azza wa jal ambaye Allah amempa jukumu isipokuwa amelitekeleza, akiwemo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ndio maana alayhi salatu wassalam katika siku ya Arafa amesimama katika viwanja vya Arafa akawauliza masahaba zake, ya ayuha nnas innakum mas'uluna anni fama antum qailun, enyi watu mtaulizwa na Allah azza wa jalla kuhusiana na mimi, hebu nielezeni jibu ambalo mtamjibu Allah azza wa jalla. Masahaba radiyallahu ta'ala anhum ajma'in qalu nashhadu annaka ballaghta wa addaita wa nasahta, wakasema tutashuhudia kama tunavyoshuhudia kwamba ujumbe wa Allah umeufikisha, nasaha umezitoa, na wajibu uliopewa umeusimamia. Kwa hiyo baadhi ya kaumu watawakataa mitume wao, Allah atawarudia wale mitume, watu wenu wamekataa, mnao wengine wa kuwatolea ushahidi? Watasema naam, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wafuasi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tutaitwa hadha nabiyullahi Nuh, huyu hapa mtume wa Allah Nuh, anasema amefikisha ujumbe, watu wake wamekataa. Tumemuuliza mashahidi akawataja nyinyi, nyinyi mnasemaje? Sisi tutasema tunashuhudia kwamba Nabiyullahi Nuh ameufikisha ujumbe uliomtuma. Limadha? Liannana naqra'u fil Qur'an, kwa sababu tunasoma ndani ya Qur'an habari za mitume wa Allah azza wa jalla. Tunasoma habari za Nuh, tunasoma habari za Isa, tunasoma habari za Musa, na Allah ametueleza kwamba hawa wamefanya da'wa, na Qur'ani ni kitabu ambacho la ghaiba fihi hudan lilmuttaqin kullu ma fihi sidqun wa haqqun, kila kilichopo ndani ya Qur'an ni haki na ni ukweli. Kwa hiyo tutasimama vifua mbele kuwatetea mitume wa Allah azza wa jalla. Rejea yetu ni nini? Ni kitabullah, ni kitabu cha Allah subhana. Lidhalika qala azza min qail wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ndio maana tumewafanya umma bora, umma wa kati na kati, ili muwe mashahidi wa wengine siku ya Kiyama, na mtume atakuwa ni shahidi juu yenu. Kwa hiyo ni fursa kuwa katika umma huu wenye mtume mwenye sifa nyingi nzuri, umma ambao vile vile una sifa nyingi nzuri. Tunajivunia kuwa ni wafuasi wa mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini siku zote anayekuja na madai lazima aje na ushahidi.
Kwamba mimi kadhaa na hili na hili na hili, ma daliluka ala dhalik, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, je, mna ushahidi juu ya madai yenu ili mtuletee? Wewe leo utasema ana sunniyun, mimi ni mwana sunna, namfuata Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma daliluka ala dhalik, ma hiya albayina ala dhalik, kipi kitatukinaisha, kitatujuza kwamba wewe kweli ni mfuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Kwa sababu kama alivyosema aliyesema, kullun yad'i waslan bi Laila wa Laila la tuqiru lahum bidhak, kila mmoja anadai ana ukaribu na binti anaitwa Laila. Kila unayemuuliza Laila mchumba wangu, lakini Laila hawajui hawa wote, hata mmoja hamjui. Huu ni mfano wanaotumia pia kwenye haki, kwamba kila mmoja anadai yeye yuko kwenye haki, lakini wako wengi wanaodai wako kwenye haki, lakini haki haiwatambui. Fama huwa burhanuna annana ala sunna wama hiya hujjatuna annana atba'u Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni ipi dalili yetu, ni zipi hoja zetu kwamba sisi ni wafuasi halisi, wapenzi halisi, wana sunna halisi, wanaozienzi sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Wana sunna wana khasais, wana sunna wana mumayizat, wana sunna wana sifat. Kwa maana wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wana sifa zao ambazo zinawatofautisha na wengine. Wafuasi wa kweli, wana sunna wa kweli, kuna vitu vinawatofautisha na wale ambao ni wana sunna wa madai tu. Kuna vitu vinawatofautisha na wale ambao si wana sunna wa haki. Nitataja baadhi ya vitu ili kila mmoja ajitathmini. Nitaeleza baadhi ya sifa za wanasunna wa kweli, wafuasi wa kweli wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili kila mmoja ajiangalie kwamba nimo ama simo, na kama simo natakiwa niwahi haraka sana na mimi niingie kwenye hii orodha ya hawa ambao wana sifa hizi. Almumayizat wal khasaisu kathira, sifa za wanasunna na vitu vinavyowatofautisha wanasunna na wengine ni vingi mno, lakini nitaelezea kwa kadri ya muda, tukitambua kwamba hii ni khutba ya Aljumua, na katika sunna za Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maelekezo aliyoyatoa kwenye khutba. Khutba inatakiwa iwe fupi, isiwe ndefu ya kuchoshana. Kwa hiyo tutazingatia vigezo na masharti ili mazungumzo yetu yasirefuke, pamoja na kuwa yanahitajia muda mrefu na muda mpana. Miongoni mwa sifa za Ahlus Sunna wal Jamaa iqtisaruhum fi talaqi ala alkitabi was sunna wataslimu linususihima wa fahmuhuma ala fahmi salafi al-umma. Sifa yao ya kwanza, wanatosheka katika kujifunza dini yao, katika kuitambua dini yao, wanatosheka na kitabu na sunna, na kitabu cha Allah azza wa jalla na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wataslimu linususihima, hawaminyani pale inapokuja dalili. Qala Allahu kadha, wanasema ala sam'i wa ta'a, si ni kauli ya Allah imeelekeza moja mbili tatu, tumesikiliza na tunatii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kadha, Ahlu sunna wal jamaa wanasema sami'na wa ata'na, si ni maneno ya Mtume na ni sahihi kwamba haya maneno kayasema Mtume. Idha kana aljawabu na'am, jawabu likiwa ndiyo, wao hawasiti wala hawaendelei kudadisi wala hawaendelei kuhoji. Wafahmuhuma ala fahmi salafi hadhihi al-umma, lakini vile vile wanaifahamu Qur'ani na Sunna kama ilivyofahamika na wale waliotutangulia miongoni mwa wema wa umma huu, wakiwa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni sifa ya kwanza ambayo inamtofautisha mwanasunna wa kweli na yule mwanasunna wa kujidai. Mwanasunna wa kweli ukitaka kummaliza mpe dalili.
Mwanasunna mkereketwa, ukitaka akose upenyu, mwambie jambo hili inatakiwa hivi. Kwa nini? Kwa kuwa Allah amesema 1 2 3 4 5, anamalizika nguvu. Hili unatakiwa ulifanye, hili unatakiwa usilifanye. Limadha? Kwa sababu hili limeamrishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hili limekatazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sasa wewe jitathmini. Je, unakuwa na kiburi baada ya kuwa tayari dalili imekufikia? Je, unakuwa na uzito baada ya kuwa tayari maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yamekuthibitikia? Ikiwa bado una uzito, maana yake sunna yako bado wewe inayumba yumba na bado inalegalega. Jitathmini kwa yale ambayo umeyajua, hata kama ni machache. Mimi nimejua kwamba kufuga ndevu ni sunna, na hadithi nimesomewa, khalifu almushrikin, hebu nendeni kinyume na washirikina, fugeni ndevu, nyoweni sharubu. Hizi hadithi nazijua na ni sahihi, lakini bado wewe unaendelea kunyoa ndevu na kufuga sharubu kinyume kabisa na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kuna nini hapa? Alafu kama hali ni hii, nini kinakupa jeuri ya wewe kujiita mwana sunna? Kama hii sunna umeitambua na bado unakwenda nayo kinyume kwa maksudi. Bali al-adha wal-amar, bali mara nyingine kinachoumiza zaidi, sunna umeijua, lakini kuna kikwazo dhaifu ambacho kinakuzuia kuitekeleza hiyo sunna. Kweli jamani, najua kufuga ndevu ni sunna, lakini mke wangu hapendi. Najua kweli Bwana Mtume kahimiza tukate nguo zetu kama ni suruali au ni kanzu, lakini watoto wangu hawapendi hili swala, na wao ndio ambao wananunulia hizi nguo. Sasa naogopa kuwakera hawa watu, naogopa kumkera mke wangu. Ananipenda kwa kweli, nampenda na nimetoka naye mbali, nimezaa naye. Umetoka naye mbali wapi akhi? Wewe wajuzi tu na yeye wajuzi, mmezaliwa na baba mmoja? Hapana. Lakini hii tafsiri yake ni kwamba wewe bado hujawa mwana sunna uliyetakata, bali wewe sunna yako ni kufuata mke wako, ni kuwafuata watoto wako. Kama kweli ni mwana sunna, usingetanguliza rai ya yoyote mbele ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala alayhi salatu wassalam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, hatuamini mmoja wenu na kukamilika imani yake mpaka ifike wakati yale matamanio yake yanafuata kile ambacho nimekuja nacho mimi. Kwa maana nafsi yake inamuita katika kitu na mimi nimemlingania katika kitu tofauti na kile ambacho nafsi yake inamlingania. Aipige konde nafsi yake, ayafuate maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo al-iktisaru fi talaqi ala alkitabi was-sunna ni katika sifa kubwa zinazowatofautisha wana sunna na wengine ambao si wana sunna. Mwana sunna anapoijua dalili anasalimu amri. Ndio maana hata wanachuoni wakubwa, kwa mfano wale wa madhehebu ya kifiqhi, akiwemo alimamu Abu Hanifa, alimamu Malik, alimamu Shafi'i, alimamu Ahmad ibn Hanbal alayhim rahmatullahi ta'ala, hawa wote haijawahi tokea hata siku moja wakawalazimisha wanafunzi wao kwamba mnapoona dalili wacheni dalili, fuateni maneno yangu. Haijawahi kutokea, bali kinyume ndicho walichokuwa wanakielekeza, kwamba ninapotoa rai, ninapotoa fatwa, ikawabainikia nyinyi wanafunzi kwamba nilichokisema ni tofauti na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi yaacheni maneno yangu. Bali wengine walisema maneno yangu yapigizeni na ukuta, yachukueni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, ambaye amefanywa kuwa ni kichaka, watu wa bid'a wamemfanya Al-Imam Shafi'i ni kichaka. Kwa nini mnafanya hivi? Ndio madhehebu yetu haya, madhehebu ya Imam Shafi'i. La, Al-Imam Shafi'i alikuwa anatanguliza kitab Na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na katika wasia aliyohusia ni kwamba idha khalafa qawli qawla rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fakhudhu biqawli rasulillah alayhi salatu wassalam. Kauli yangu itakapopingana na kauli ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, chukueni bila shaka kauli ya Rasulullah alayhi salatu wassalam, wachaneni na maneno yangu. Bali katika maneno mengine magumu zaidi aliyosema, anasema mtakapoona kuna dalili na mimi nimekwenda kinyume na hiyo dalili kwa maksudi, basi tambueni wakati huo akili yangu haiko salama, nimechizika. Kama kuna dalili na mimi nimepingana na dalili kwa maksudi, basi tambueni wakati huo akili yangu haiko salama, mimi ni mwenda wazimu. Kwa maana pana ya maneno haya, yule ambaye ameitambua dalili kutoka kwenye kitabu au kwenye sunna akaendelea kupingana nayo, huyu ni chizi, huyu ni mwenda wazimu. Wa minhu qawluhu subhanahu waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa, hakuna yoyote atakayechukia mila ya Ibrahim isipokuwa yule ambaye ameitia nafsi yake katika upumbavu. Mila ya Ibrahim ni alislam, na Uislam ni alkitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii ndio almizatul ula. Almizatul ula, jambo la kwanza linalowatofautisha wana sunna na wale ambao si wana sunna. Wana sunna hawana sei mbele ya kauli ya Allah, wana sunna hawana sei mbele ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Almizatu thania, sifa ya pili inawatofautisha wana sunna na wale ambao si wana sunna, la yakhudhuna kalama ahadin ala itlaqih wala yarudduna kalama ahadin ala itlaqih au la yaqbaluna kalama ahadin ala itlaqihi illa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawachukui maneno ya mtu kwa ujumla wake pasi na kuchambua na kuchuja, isipokuwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pekee. Kwa nini? Li'annahu huwa alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sababu mtume ndiye ambaye anachokizungumza ni wahi, lakini wengine ambao ni chini ya mtume inawezekana wakapatia, inawezekana wakakosea. Walau kana aliman kabira, hata kama huyo mtu atakuwa ni mwanachuoni mkubwa. Waqalla man salima min alkhata, na ni wachache mno waliosalimika na kukosea. Hata wanachuoni wanakosea, ijapokuwa hawafanyi makusudi kukosea, lakini wanakosea. Ndio maana ukija katika madhehebu ya Imamu Shafi'i ana rai ya kale na rai mpya. Kuna mambo aliyatolea fatawa, alafu baadaye akabadilisha ule msimamo wake. Kwa hiyo kwa mashekhe hili lipo, kwa wanachuoni hili lipo. Nini maana haya maneno? Maana yake ahlus sunnati wal jamaa wanapopata maneno ya mwanachuoni wanayatia kwenye mizani ya kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa leo cha ajabu ni kumuona mwanasunna anayedai kuwa yeye ni mwanasunna, lakini anaikataa hadithi ya Mtume kwa kuwa shekhe lake kasema tofauti na alivyosema Mtume. Farqun baina thara wa thuraya, tofauti kubwa kati ya nyota na mchanga. Uko wapi uwiano baina ya maneno ya Mtume na maneno ya shekhe wako? Bali uko wapi uwiano baina ya maneno ya Mtume na maneno ya sahaba wa Mtume? Haya maneno mawili pia huwezi kuyalinganisha. Sahaba anaposema kitu kikaenda kinyume na maneno ya Mtume, na huyu ni sahaba mwanafunzi wa Mtume, anaachwa, yanafuatwa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ghadiba marratan ghadaban shadida, kuna kipindi alikasirika sana, akawaambia watu, yushikun an tanzila alaykum hijaratun minas samaa aqulu lakum qala rasulullah wa taquluna qala Abu Bakr wa qala Umar. Mbavu nyinyi.
Adhabu ya Allah imekaribia kuwateremkia. Na waambieni kuwa Allah, mtume wa Allah kasema hivi, nyinyi mnanipinga eti Abu Bakar na Umar kasema hivi na hivi. Hili halipo. Maneno ya Bwana Mtume hayapingwi na maneno ya yoyote katika wanadamu, kaina mankan. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Mtume ni wahi, yanatakiwa yafuatwe, yanatakiwa yatekelezwe. Lakini maneno ya mwingine inawezekana akapatia, inawezekana akakosea. Pale ambapo atapatia tunayakubali maneno yake, pale ambapo atakosea, madamu si kosa la maksudi, tunampa udhuru, hatumsemi, hatumtukani, hatumfedheheshi. Lakini tusiyafanye maneno ya wanachuoni kuwa ni vichaka, tusiyafanye maneno ya wanachuoni kuwa ni upenyu wa kutaka kuyafanya yale ambayo tunajua ni makosa, lakini kwa sababu alalimu alfulani qala kadha natamassak biqawlihi wa natamassak birukhsatihi. La, yaqulu alulama man tatabba'a ar-rukhas tazandaqa, yoyote ambaye anafuatilia zile ruhusa za wanachuoni kwamba labda kuna shekhe fulani kakaza kwenye fatwa, unatafuta mwingine ambaye kalegeza. Kama unatafuta hii milegezo, mwisho wa siku wewe utakuwa zindiq, utakuwa mnafiki, utakuwa huna dini, sababu wanachuoni wamekhtalifiana katika masala mingi. Unakuta masala yamenyooka, lakini kuna mmoja akapata dalili anasema hapana, hapa hukumu yake ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama utaangalia tu ruhusa za wanachuoni na pale wanachuoni walipolegeza, mwisho wa siku wewe utawacha hata kuswali jamaa misikitini, utawacha kuswali hata salatul jumua, inawezekana ukaacha mpaka kufunga. Mwisho wa siku dini yote inapukutika, unabaki huna kitu. Limadha? Liannaka kunta tatatabba'u rukhas. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa hakuna ambaye wanamtukuza wakapokea maneno yake yote isipokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana wana maneno yao wanasema kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullun raddun wa mardudun alayhi illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja anaweza akajibiwa na anaweza akamjibu mwingine isipokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maneno yake hayajadiliwi, bali anapokelewa na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo mwanasunna, ili awe mwanasunna salama, ni yule ambaye hana itikadi ya kuwatakasa wanadamu. Kuwatakasa wanadamu maana yake nini? Mimi nina shekhe wangu bana, akisema huyu shekhe itakuwa tu haki, hata kama atakwenda kinyume na aya, hata kama atakwenda kinyume na hadithi. Sikasema fulani, mimi namwamini, mimi namkubali. Sawa, mkubali, kasema hivi, lakini mtume kasema hivi. Sasa ukiendelea kung'ang'ania haya maneno ya shekhe wako baada ya kuwa haki imekubainikia, wewe utakuwa ni mwanasunna ambaye hujakamilika katika sunna, na sunna yako itakuwa hujaitambua vizuri. Na wapo hawa, kwanza mimi akisema fulani bana huniambii, kama ambavyo akisema fulani pia siwezi kuyapokea hata kama si ya haki. Huu pia ni ukichaa mwingine. Wanasema chukua hikma hata kama itatoka kwenye kinywa cha mwenda wazimu. Angalia haki, usiangalie nani aliyesema. Madamu wewe hukukusudia kumsikiliza mtu wa batil, lakini huyu mtu wa batili ikatoka kwake haki, usikatae kwa sababu yeye ni wa batili. Chukua ile haki, yeye muache na batili yake. Ndio maana Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alipokuwa amepewa ulinzi wa Baitul Mal na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alitembelewa kama mara tatu hivi na Iblis fi surati rajul. Lakini huyu sheitani alikuwa anakuja katika sura ya binadamu tu wa kawaida, ananyata nyata, anaingia Baitul Mal, anaiba. Siku ya kwanza Abu Huraira akamtia nguvuni, shwaini wewe umefuata nini hapa? Mali ya umma, familia na watoto, hali tete, wewe niache bana, si unajua tena, usirudie tena kesho. Taarifa zikafika kwa Mtume. Mtume akamwambia atarudi huyo, sababu jinsi alivyoelezea Abu Huraira, Mtume akawa shajua huyu ni nani, lakini hakumwambia kwamba ni Iblis. Siku ya pili kweli akarudi, akamtia nguvuni yeye, akajitetea, akamwachia.
Siku ya tatu Abu Huraira anasema huyu leo akija leo lazima nimpeleke kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kweli siku ya tatu akaja kweli Abu Huraira akamkamata, akajitetea, akamwambia leo sikuachi, leo mpaka kwa Mtume. Akamwambia sikiliza basi, leo ya mwisho, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Unapokwenda kulala usisahau kusoma Ayat al-Kursi, kwa sababu hii ni kinga ambayo itakukinga na sheitani, na yeye mwenyewe ni shetani. Na ndio unapokwenda kulala usisahau kusoma Ayat al-Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kwa nini? Hii ni kinga itakayokukinga na sheitani. Abu Huraira akamwachia. Akaja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamuelezea jinsi ilivyotokea siku hii ya mwisho. Faqala alayhi salatu wassalam, sadaqaka wa huwa kadhub. Huyu jamani muongo, lakini leo kasema kweli. Sheitani siku zote ni muongo, lakini haya ya leo aliyoyasema ameyasema ya kweli. Kwa hiyo wewe usimng'ang'anie mtu, ng'ang'ania mizani. Mizani ni alkitabu wa sunna. Yanapokuja yule ambaye unampenda sana, yatie pia kwenye mizani. Yanapokuja yule ambaye unamchukia sana, pia yatie kwenye mizani, ili upate chujio halisi, uchukue kile ambacho ni safi, uache kile ambacho si safi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Thalithan, jambo la tatu ambalo tunahitimisha nalo baada ya kuelezea kwamba sifa ya kwanza ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kutosheka na kitabu na sunna, ikiwa ni kama vile vyanzo vya kujifunza dini yao na kuchukua dini yao na kusalimu kwa yale maamrisho na maelekezo yatakayokuja kwenye kitabu na sunna, lakini vile vile kuvifahamu hivi vitu kama vile walivyofahamu wema waliotangulia. Jambo la pili, hakuna yoyote ambaye wanayatakasa na kuyapokea kwa ujumla maneno yake katika wanadamu isipokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo la tatu, wanasunna ni watu ambao wamesalimika na kukufurishana wao kwa wao. Katika alama za Ahlus Sunna wal Jamaa, wanatahadhari mno na masala ya kukufurishana. Mwanasunna si mwepesi wa kumtamkia mwanasunna mwenzake anta kafirun, wewe ni kafiri. La, haya ni maneno mazito. Anasema alayhi salatu wassalam, atakaposema mmoja wenu kumwambia mwenzake ewe kafiri, ni lazima mmoja wao atakuwa kafiri. Ikiwa huyu aliambiwa wewe ni kafiri si kafiri, huyu msemaji yeye ndiye atakayekuwa kafiri. Kwa hiyo hii kufuru itatembea, itamtafuta tu anayestahiki. Umeniita kafiri na mimi sio kafiri. Tafsiri haraka haraka, huu kafiri utarudi kwako, sababu hili neno linatafuta pa kwenda baina ya msemaji na yule aliyesemewa. Kama huyu aliyeitwa kafiri si kafiri, huyu aliyetamka neno kafiri ndiye kafiri. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametukataza Waislamu kurudishana huko, la tarji'u ba'di kufara, haijalishi ni ukafiri mkubwa au ni ukafiri mdogo, almuhim ni ukafiri. La tarji'u ba'di kufara, msigeuke kuwa makafiri baada yangu, yadhribu ba'dukum riqaba ba'd, mkawa mnapigana nyinyi kwa nyinyi. Man qala li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma. Kwa hiyo wanasunna wanalinda sana ndimi zao na kukufurishana. Ndio maana pamewekwa vigezo na masharti katika mlango wa takfir. Na katika masala muhimu kwenye itikadi ya salafu salih, wema waliotangulia, ni kubainisha misingi ya wanasunna katika mlango huu, kwa sababu ni mlango ambao zallat fihi alaqdam wa atharat fihi alalsun, ni mlango ambao miguu imeteleza na ndimi pia zimeteleza. Kuna watu wamekufurishana maskini, na wala hawakuwa na sifa za kukufurishwa. Kuna watu wametolewa kwenye dini mpaka wakauawa, na wala hayo walioyafanya hayakuwa ya kuwatoa kwenye dini. Ili mtu ahukumiwe kuwa ni kafiri kwa haraka haraka, baadhi ya kuzingatia, kwanza, Kile kitu ambacho utamhukumia kuwa hiki kimemfanya awe kafiri ni lazima kiwe kinakufurisha. Ile dhambi ambayo Muislamu ataifanya ili wewe umhukumu kwamba huyu ni kafiri, uwe na uhakika kwamba hii dhambi inakufurisha. Sio mtu kadanganya tu kafiri, labda mtu kazini kafiri, haina maana haya ni madhambi ya kawaida, ni madhambi makubwa. Lakini je, ni dhambi ambayo Muislamu akiifanya anakufuru? Usimhukumu mtu kwa hisia, muhukumu kwa mizani ya sheria. Otherwise ingekuwa tumeshatoana na sote tumeisha na hakuna Muislamu. Ndio maana kumewekwa mipaka. Lakini jambo jingine, ikiwa hili jambo analolifanya linakufurisha, je, wakati analifanya alikuwa anajua kwamba linakufurisha? Naam, alikuwa anajua. Je, kalifanya kwa khiari au katwezwa nguvu? Haya yote ni mambo ya kufuatilia ili ufike kwenye hiyo pointi kwamba huyu ni kafiri. Lakini leo hatuyafanyi hayo. Shekhe fulani kateleza, huyu kateleza, kafiri bana huyu, halalu damu, damu yake ni halali, na inawezekana hiyo damu ikamwagwa. Hii si sifa ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Ahlu Sunna wal Jamaa ni wataalamu. Ahlu Sunna wal Jamaa ni watu ambao wanaishi katika misingi ya elimu iliyopo kwenye kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndiyo kundi lililosalimika sana na masala ya kukufurishana, kwa kuwa wana misingi sahihi wanayo ama inayowapa maelekezo sahihi. Hizi ni baadhi ya sifa za Ahlus Sunna wal Jamaa, na sifa ziko nyingi sana. Kama tutaamua kuzitaja kama tulivyoelezana, muda utakuwa ni mrefu. Pamoja na hivyo, leo khutba imekuwa ndefu, lakini mtaniwia radhi kwenye hili. Kikubwa nilichokikusudia, sisi ni wana sunna, wafuasi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hebu tujaribu kuishi katika maisha yetu kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Siyasemi haya kwa kuwa nimeona dosari kwa watu wa kileo, na yasema haya kwa kuwa nyinyi ni wana sunna wenzangu. Kwa hiyo yananihusu mimi kama anavyowahusu nyinyi, kama anavyomuhusu mwana sunna mwingine Tanzania na nje ya Tanzania. Kama wewe ni mwana sunna, basi ishi kisunna, ishi kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Uwe mwana sunna wa kikweli, usiwe mwana sunna wa madai ukawa unaendelea kujidanganya, kumbe ile hali unachokifanya hakikupeleki popote. Mwisho wa siku unakuja kukabidhiwa sahifa ya matendo yako, kile ulichokitarajia ni tofauti na kile ambacho unakikuta. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie miongoni mwa wale wenye kusikia maneno na kufuata yaliyo sawa. Allah aturudishe katika haki kwa namna nzuri. Allah atuelekeze katika sunna na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Atuonyeshe haki na atupe taufiki ya kuitambua, atudhihirishie batil na atupe taufiki ya kuiepuka. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, فإن الله يأمركم بذلك حين يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.